Mradi kwa mara ya kwanza unasimamiwa na Watanzania ambao unaona timu hapa ipo nyuma. Tunaye Engineer Kamuabwa, lakini mkurugenzi mtendaji mkuu wa TANESCO ndio anaosimamia huu mradi. Ni mradi wa kwanza wa kuzalisha umeme na miradi mingine mikubwa inasimamiwa na sisi wenyewe wazawa. Kwa hiyo mradi una faida nyingi. Faida ya kwanza katika huu mradi ni kuzalisha umeme. Tunatarajia mradi huu uzalishe umeme megawati 2115, na mnafahamu wazi sasa hivi umeme unaozalishwa ni megawati 1600 tu. Kwa hiyo uzalishaji wa umeme huu utaongeza maradufu ya umeme uliopo sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kubwa sana, ambapo umeme huu ukizalishwa ndio utasaidia kusukuma uchumi wa viwanda kwa nchi yetu. Lakini faida nyingine ni ajira. Kama mlivyopita, tumezunguka katika huu mradi pamoja na mgeni wetu naibu waziri wa Misri, tumeona sehemu kubwa ya kazi zinafanywa na Watanzania. Sehemu kubwa ya kazi zinafanywa na Watanzania. Kwa hiyo mradi umezalisha ajira na tunatarajia ajira zaidi ya 10,000 zitakuwa zitapatikana katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo ni faida mojawapo kubwa. Lakini mradi huu una faida nyingine. Ukikamilika mradi huu kutakuwa na shughuli za uvuvi. Tumezoea kuwa na samaki wa kutoka bwawa la Mtera, samaki wa Mtera tunaita. Lakini sasa hivi huu mradi utakapokamilika tutakuwa na bwawa kubwa litakalotumiwa kuzalisha umeme, lakini katika shughuli hiyo ya kuzalisha umeme kutakuwa na shughuli za uvuvi ambapo sasa tutakuwa na samaki wa Rufiji. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya mradi huu. Lakini faida nyingine ya mradi huu utaweza kuzuia mafuriko. Wakati hakuna mradi mto huu ni mkubwa sana, kipindi cha mvua kubwa za masika kunakuwa na mafuriko kule mwisho. Lakini sasa kwa kuwa na huu mradi baadaye kutakuwa sasa na mafuriko yanadhibitiwa. Maana yake maji yatakuwa yanatoka kwa mpangilio maalum, yanatunzwa kwenye bwawa, yanafunguliwa na hivyo.